Yesu asifiwe. Najua tumebarikiwa kwa nyimbo. Wangapi wamebarikiwa kwa nyimbo? Haleluya. Ninajua baada ya nyimbo tumebarikiwa kupitia nyimbo. Kunakuwa sasa kipindi, kwa sababu nyimbo zinatembea na neno la Mungu. Kwa sababu hata maombi pasipo neno la Mungu utakuwa unafanya mambo ambayo hayastahili, hayako nguvu mbele za Mungu. Lakini hili neno sasa ndilo ambalo linajenga sasa mioyo yetu. Bwana asifiwe. Hivi tunataka kumkaribisha mtumishi wa Mungu. Nitawasihi tu kama unakuwa na mtoto, kama uko na nyonyo anze kumpatia kanyonyo, wala kama sio wako mpatie mwenzako kusudi usipitwe siku ya leo. Bwana asifiwe. Hivi tunataka kumkaribisha mtumishi wa Mungu. Wakati atakaposimama tutasimama sisi sote na kushangilia makofi na vigelegele wakati anapopanda hapa. Karibu mtumishi wa Mungu Nabii. Karibu, mkaribie, Mungu awabariki. Karibu sana, Mungu akubariki. Ubarikiwe sana baba. Ni muda wako, acha Mungu akubariki. Amina. Hivi tushangilie tena makofi na vigelegele. Oh, sorry. Hivi tuketi. Tusikilize kwa makini. Amina.
Haleluya. Bwana asifiwe. Nakushukuru sana Mchungaji Ezekiel Batende. Nimepatia. Lakini asante sana pia kwa baraza lako lote la kanisa kwa kunialika na kutukaribisha. Mungu awabariki sana. Lakini niwashukuru pia kwa kanisa zima kujitokeza saa hii. Mungu awabariki sana. Na nimshukuru pia mwanangu Madam Rose. Najua kuna watu utamani kama angeendelea zaidi. Unaona eh? Bwana asifiwe sana. Nimepewa dakika kama 40 hivi, lakini seme hiki ni chombo kizuri sana Tanzania na dunia nzima. Na niliona ni vema sana tuwe naye kwa sababu ya kujenga mwili wa Kristo hapa Marekani. Tumetoka Kentucky na tuko hapa Nashville, na baada ya hapa tuna maeneo mengi pia ya kwenda. Bwana asifiwe sana. Tunasubiriwa South Dakota, pia tunasubiriwa New York, na pia tunasubiriwa wapi? St. Louis, Missouri. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nyinyi mmepata bahati sana kumpata Rose na Prophet. Kwa hiyo mnavyomtamani na wengine pia wanamtamani hivyo hivyo hivyo. Kwa hiyo bila shaka tunaweza kukesha leo hapa. Rose, dakika moja njoo. Dakika moja ukae hivyo hivyo, lakini uimbie CD au live. CD siku hizi hazipo. Bwana asifiwe sana. Aimbe nusu. Sawa eh? Nusu wimbo ule ambao yeye anaupenda, alafu mimi naendelea. Unayo amani? Unayo amani? Na mimi sishuki, nabaki hapa hapa madhabahuni. Usiwe na wasiwasi, tunajenga msingi leo. Baraka zipo, tutapata lazima. Karibu Rose.
Asante Baba. Haleluya. Haleluya. Nionapo amani kama shwari au nionapo shida, hey, hey.
Makofi sana kabisa. Asante sana Rose, Mungu akubariki sana. Amekuwa mwaminifu sana katika muda. Hebu simama juu pale ulipo. Alafu naomba uinue mikono yako juu. Simama juu kwa kumheshimu Mungu, inua mikono yako juu. Sema, e Bwana Yesu. Naomba sauti yako ya imani. Sema, e Bwana Yesu, mimi ni kazi ya mikono yako. Nimekuja kwako jioni ya leo. Nahitaji sauti yako iseme na mimi kwa habari ya maisha yangu. Lolote lile ambalo halitokani na wewe, liachie maisha yangu siku hii ya leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E Bwana Yesu, nisaidie, niokoe, niponye, nibariki kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Naomba uketi katika uwepo wa Bwana. Haleluya. Kuna sharti muhimu kwa Mkristo ili aweze kupokea kwa Bwana. Sharti muhimu ili kila mmoja atakapolizingatia, lazima maisha yake yatajaa baraka, yatajaa mafanikio, yatajaa uponyaji, yatajaa kufunguliwa. Sharti hili ni imani. Sema imani. Sema imani. Sema imani. Hakuna aliyemwona Mungu akaishi. Uwe hai. Wangapi kusikia hiyo? Bwana asifiwe. Hakuna aliyemwona Mungu akaishi. Manabii wote ambao unawafahamu, mitume unaowafahamu, wachungaji unaowafahamu, hawakumuona Mungu kwa macho. Lakini maandiko yanatuambia walitembea na Mungu kwa njia ya imani. Maandiko yanasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Yeye amwendaye Mungu lazima aamini kwamba Mungu yupo na tena humpa thawabu kila amtafutaye. Thawabu ni zawadi. Zawadi ya Mungu huwezi kuipata kama hauna imani. Thawabu ya Mungu huwezi kuipata kama hauna imani.
Amen.
Imani ni sharti muhimu kwa mwamini. Imani ni sharti muhimu kwa Mkristo. Leo hii tuko mahali hapa. Nini Mungu anataka kwetu? Imani. Sema imani.
Imani.
Sema tena imani. Imani, kitabu cha Ibrania sura ya 11 mstari wa kwanza. Kama mwanafunzi wa Biblia utakuwa unafahamu andiko hilo. Maandiko yanasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana na mambo yasiyoonekana. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Unataraji kupokea nini kwa Mungu? Unataraji kupata nini kwa Bwana? Kile jambo ambalo unataraji kulipata lazima uwe na hakika nalo utalipata. Halionekani kwa macho ya nyama. Yale unaona kwa macho ya nyama yako ndani ya uwezo wako. Unaweza kulifanya na ukalipata. Lakini lile ambalo halionekani, ambalo linakusumbua, hilo linamhitaji Mungu. Na ili uweze kulipata lazima Mungu ahusike, lazima imani ihusike. Lazima imani ihusike. Lakini tafsiri nyingine ya imani, imani ni ujasiri usiotikisika. Imani ni ujasiri usiotikisika. Unaamini kwamba leo HIV nitapona kwa jina la Yesu. Lazima utapona. Usitikisike kwenye imani yako. Unaamini leo nitapokea baraka za Bwana. Usiumbe hata kama hujaenda shule, hata kama huna kazi ya maana, hata kama maisha yako hayaonyeshi kwamba unaweza ukafanikiwa, lakini kama unaamini sawasawa, lazima baraka za Bwana upate. Sijasikia imani yako sawasawa. Imani ni ujasiri usiotikisika.
Namba 1, nimekuambia imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana mambo yasiyoonekana. Leo hii unachokiona ni ripoti ya daktari kwamba una ugonjwa mwilini mwako usiokuwa na tiba, kansa, pressure, sukari, kisukari kimepanda au kimeshuka sana mpaka dawa. Madokta wamekuambia huwezi kuzaa mwanamke kwa sababu ya mirija yako ya uzazi au mayai yako hayakomai, au huwezi kuzaa mwanaume kwa sababu ya mbegu zako. Madaktari ndio wamesema hivyo. Lakini Mungu anasemaje? Anasema yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Manake Mungu anataka mtu aamini. Sasa imani lazima itarajie kupata jambo ambalo kwa macho ya nyama hujaliona bado. Hujaona bado kwamba unaweza kupata mtoto. Unachokiona sasa ni taarifa za daktari kwamba huwezi kupata mtoto. Lakini katika ulimwengu wa roho Mungu anasema unaweza kupata mtoto. Sasa simamia hapo, lazima utamuona Mungu kwenye maisha yako. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sasa pamoja na imani zetu mbele za Bwana, lazima tufahamu imani pasipo matendo imekufa nafsini mwake. Mungu anataka watu wake watembee katika imani, lakini pia wawe watendaji. Leo nikikuombea, amini Mungu amefanya kitu kwako. Mama mmoja nakumbuka alikuja ofisini Dar es Salaam pale kwangu, akaniambia, Prophet, ninahitaji kupata mtoto. Nina miaka 50 na wameniambia siwezi kuzaa, na mume wangu naye mtu mzima sana. Nikamwambia sawa, nataka nimuone mume wako hapa. Na wewe sema, mume wangu sijui kama atakuja hapa. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia ni mbishi. Mume wangu ni mbishi, alafu ni mkorofi. Yaani hivi ninavyoongea sasa hivi tuna zaidi ya miezi miwili hatujakutana kama mke na mume. Nikamuuliza, nikikuombea utazaa na nani kama mkutani? Kwa sababu imani lazima uingie kwenye matendo. Sema amen. Sema amen. Nilipomhudumia yule mama, nikamwambia nipatie picha ya mume wako niombe. Nilipoiombea picha, nikamwambia kamwambie prophet anakuja, atakuja hapa. Nani nampelekea ujumbe prophet anakuhitaji. Hasa kama nimeshamwombea, kamwambie. Alipoenda kumwambia, alikubali haraka sana. Wakafika. Nikawafanyia reconciliation, nikawaombea. Mwezi uliofuata mama akamiss period. Ninavyoongea mama ana mtoto wa kike. Anaye mtoto wa kike. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Yale ambayo wewe unaona kama yawezekani kwa Mungu yanawezekana. Lakini baada ya maombezi lazima uingize imani katika matendo. Lile ambalo uliambiwa huwezi kula, anza kula. Walikuambia hutaweza kutembea, baada ya maombezi anza kutembea. Kile ambacho walikuambia huwezi kufanya, wewe fanya. Imani inaona, imani inakiri ushindi, imani haikiri udhaifu. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, au ndivyo atakavyokuwa. Unaona nini mbele yako? Nimekuja hapa kama prophet, ninaona ushindi mbele yako, ninaona baraka mbele yako.
Amen.
Ninaona ushindi mbele yako.
Amen.
Sioni kushindwa kwako. Juzi tulipokuwa pale Kentucky, napewa taarifa na Bwana Bakari, walikuja mabinti wawili kutoka mji unaitwa majina yenu bwana magumu, Vemos. Walikuja mabinti walionekana wako wana afya vizuri kweli kweli. Profeti wakaandika majina, sema njoni tu mnione, wakaingia. Profeti, kwa kweli sisi tuna hali mbaya, tunaomba tusaidie. Tumekuja tunaishi maisha ya shida. Yaani nashika hela lakini sifanyi kazi yoyote. Sina gari, sina nyumba, sina gari. Wanalia wote, mtu na mdogo wake.
Nikamwambia mmekuja kwa prophet, acheni kulia. Nikamwambia Mungu alinileta hapa ana makusudi na ninyi. Nikamwambia imani mlionao kwa prophet leo Mungu atakwenda kuwashangaza. Nikawekea mikono, nilikuwa na mama prophet ofisini kwa yule pastor wa Kentucky pale. Baada ya maombezi wanasema wamerudi kwao siku inayofuata. Bakari wamepewa nini? Wamepewa nyumba. Wamepewa nyumba siku inayofuata. Na walikuwa wanalia wanasema hatujielewi elewi. Kuna wakati unaweza ukafungwa maisha yako, mambo yako mengi hayaendi, unahitaji mtu wa kuyafungulia maisha yako. Sio kwamba wewe sio Mkristo, hapana, ni Mkristo. Sio kwamba sio mwamini, ni mwamini. Sio kwamba sio mtumishi, ni mtumishi. Lakini unahitaji mtu ambaye Mungu amemtuma kwa ajili yako ayafungulie maisha yako. Sikiliza, hata Yesu Kristo alimhitaji Yohana Mbatizaji kumbatiza. Alikuwa ameitwa sawa, alikuwa na uungu sawa, lakini alimhitaji mtu wa kumfungulia njia officially. Nani huyo? Yohana Mbatizaji. Akamtafuta Yohana alipo, akasikia yuko huko Ainoni karibu na Salemu anabatiza, akaenda mwenyewe. Alipoenda Yohana akataka kukataa asimbatize, akasema Bwana, mimi hata kiombe unakuja kwangu, mimi napaswa kubatizwa na wewe, wewe unakuja kwangu mimi? Sasa mwambia kubali hivi leo, kwa maana ndivyo itupasavyo kutimiza haki yote. Alijua lazima anyenyekee, apokee haki zingine kutoka kwa Mungu kupitia mtumishi aliye mbele yake. Akuvaa jeuri na kiburi. Kinachotuua leo sisi ni jeuri, kiburi katika Ukristo. Kila mtu anataka kuonekana anajua. Kuna wakati mtu tunayasahau mafuta. Leo niko hapa mimi, nitaondoka tu kesho, lakini wako watakaoamini watapokea baraka. Kuna wengine watakaa na kuwa anafanya hivi, anainama. Sijakwambia uniombee, usimame nisikie nimetuma kwako. Sema amen.
Amen.
Huyu madam amekuja hapa, Rose yuko hapa, anasema mbona mchezi, chezeni. Unajua unapokuwa naye kuna kitu anaimpati kwako, kuna kitu anaambukiza kwako. Usimchukulie tu kawaida kwa sababu umekaa naye, utapoteza. Utapoteza. Kwa hiyo mimi nimefika hapa, ninajua kabisa nina jambo kwa ajili yako.
Amen.
Nina kitu kwa ajili yako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Miujiza, baraka ambazo Bwana amekuwa akizitenda kupitia mimi, oh, hazina idadi. Huwa nampa Mungu sifa, heshima na utukufu. Sasa katika imani lazima ufahamu imani na matendo ya sadaka huenda pamoja. Ukimuuliza Ibrahim atakwambia alipotokewa na malaika watatu nyumbani kwake anahitaji watoto, cha kwanza alifanya nini? Aha. Asante Rose. Alikimbilia kwanza sadaka. Kwanza aliomba kibali awaletee maji malaika. Niletee maji. Kama nipate kibali machoni, niletee maji. Wakamwambia fanya ulivyokusudia. Alipoona ameruhusiwa maji, akasema naomba kama nipate kibali machoni kwenu, basi niwaletee chakula kidogo nipate kuburudisha mioyo yenu. Wakamwambia fanya hivyo. Akakimbia haraka hemani. Akamwambia Sara, tafuta unga mzuri. Akaenda kundini akamwambia mfanyakazi wa zizi, tengeneza ndama laini. Ng'ombe mtoto, ndama no aliyenona laini, tuandalie hawa. Wakaandaliwa wale malaika. Walipokula wakasema, yuko wapi Sarai mkeo? Wakasema yuko. Na kwamba mwakani majira kama haya mke wako sasa atakumbatia mwana wa kiume. Nini kiliwafanya wale wanene vile? Ni ile sadaka ambayo Ibrahim alitoa. Huyu ndio baba yetu wa imani. Huyu ndiye tunayemwangalia.
Kama baba wa imani kwetu. Huyu ndiye ambaye mtoto aliyempata Isaka na miaka 12, Mungu anamwambia nenda kamtoe awe sadaka ya kuteketezwa. Mtoto pekee awe sadaka. Jaribu kuwaza, umemtafuta kwa miaka mingi, umempata na miaka 100, alafu Mungu anakuambia nenda kamtoe. Je, ungekubali kirahisi kama wewe? Ha? Lakini kwa kumheshimu Mungu akaenda kumtoa mtoto. Kabla hajamchinja mtoto, Bwana akamletea kondoo. Malaika anasema usimdhuru mwanao Ibrahim. Hakika nimejua unanipenda. Kama ukinizuilia mwanao pekee Isaka, hakika yake katika kukubariki nitakubariki. Anasema hakika yake katika kukubariki nitakubariki, na kupitia wewe mataifa yote yatabarikiwa. Yaani tamko la kubarikiwa kwake lilikuja baada ya kutii kutoa sadaka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tukimwangalia Mungu wetu tunayemwabudu, Mungu wetu tunayemwabudu anasema kitabu kile cha Yohana 16:3, 3:16 anasema, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe kupitia. Anayependa huwa anatoa, na kutoa ni moja ya njia ya kuikamilisha imani yako. Imani pasipo matendo imekufa nafsini mwake. Ninamkumbuka baba mmoja alikuwa anatafuta cheo kikubwa pale Dar es Salaam. Akaingia ofisini kwangu, akaniambia, Prophet, nahitaji kupata cheo. Nikamwambia sawa, ngoja nikuombee. Sikujua amejiandaa vipi yeye, lakini alinishangaza, akatoa mfuko wa sadaka umejaa, akatoa. Naomba, nikamwambia hii ni nini? Akamwambia ni sadaka yangu kwa Bwana, Mungu ameniambia nitoe. Nikasema sawa, lakini usijue kama madhabahuni. Akasema hapana, Mungu ameniambia lete hapa. Nikamwambia piga magoti. Nikamwombea. Nimemwombea, ni mwanangu kiroho, leo huyu ni mbunge. Ni mbunge. Ni mbunge. Ni mbunge. Nitamtaja, ni mbunge anaitwa Ezra Chiwelesa. Mbunge utamuona wa Biharamulo. Alikwenda kwa wachawi, alileta sadaka mbele za Bwana. Akanifungua ufahamu baada ya kushinda kile kiti. Bado akaja kumshukuru Mungu. Nikasema huyu mtu wa aina gani huyu? Nikasema kumbe Mungu huwa anaheshimu sadaka za watu wake. Sema amen. Sema amen. Katika maisha yangu pale Dar es Salaam, huwa miaka yangu yote nina vipindi vya kuwasaidia yatima na wajane. Hata ukienda kwenye mitandao ya kijamii utaona jinsi ambavyo wanafanya. Na timu yangu ya television tunawasaidia. Na ile huwa inaleta baraka katika ufalme. Sema amina.
Amen.
Ukikaa na prophet, haijalishi huwa nawaambia wanangu pale, haijalishi unanionaje, nina gari sina, nina nyumba sina, niko vizuri siko, lakini ili upokee baraka lazima ujiconnect na mimi. Ibrahim alihitaji kujiconnect na wale malaika ili apokee mtoto. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naomba tuangalie maandiko. Angalia maandiko kidogo, tunajenga msingi leo wa baraka zako. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kama unaandika ujumbe utaandika sadaka na imani huenda pamoja. Sadaka na imani huenda pamoja. Andika Mwanzo sura ya 4 mstari wa 3. Haya maandiko ya kukumbuka kwako. Alafu andika Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza hadi mstari wa 2. Labda nisome Matendo ya Mitume pale sura ya 10. Matendo sura ya 10, Matendo ya Mitume sura ya 10. Kama mtu mmoja amepata hapa nisomee tafadhali kwa haraka. Matendo 10 mstari wa kwanza soma hadi mstari wa 4. Umepata?
Soma kwa sauti. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Asante sana.
Sura 10 mstari wa kwanza.
Mpaka wa 4.
Tunasoma Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka 4. Palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima.
Subiri hapo. Sema naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi.
Naye alikuwa akiwapa watu sadaka
Sema naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi
Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi
nyingi na
na kumwomba Mungu daima.
na kumwomba Mungu daima,
daima.
Endelea mtu wa Mungu.
Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu.
Subiri hapo. Hebu sema sala zako na sadaka zako zimefika juu.
na sadaka zake zimefika juu.
Naomba ukae baba, asante. Hapo hapo. Anasema malaika anamwambia Kornelio, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho. Sema amina. Leo hii watu wa Mungu tuna nguvu ya maombi sana, tuna nguvu ya sala sana, tuna maombi mengi sana, lakini sadaka tumefeli. Sadaka tumefeli kabisa. Na kwa sababu hiyo Mungu anashindwa kutufanyia vitu vikubwa kwa sababu tumekuwa wazito kwenye sadaka. Ukiweka mzani wa sadaka na maombi, maombi ni mengi kuliko nini?
Sadaka
Na ndio wa kwanza kulia, Pastor Ezekieli, Pastor Ezekieli, Pastor Ezekieli, hivi mnaniombea kweli? Hivi mnaniombea ndugu zangu? Mkikutana kidogo tushikane mikono. Jamani wanangu, jamani mume wangu, jamani nyumba yangu, jamani biashara zangu. Lakini tunasahau maombi yanakwenda pamoja na sadaka. Ujumbe huu, kufurahia ni kazi. Kufurahia ni, lakini ni afadhali nikusafishe kidonda na mimi ninawe ili nikuachie wewe kazi na Mungu aliyekuita.
kazi. Amen.
Haupaswi kufa kirahisi. Haupaswi kuwa maskini. Haupaswi kuugua ovyo ikiwa utajua kufanya maombi na sadaka zako mbele za Bwana. Sema amina.
Amen.
Sema amina kwa sauti yako.
Amen.
Malaika anamwambia Kornelio, Kornelio, yupo kwenye maombi. Sema, kuna nini Bwana? Anamwambia sala zako, maombi yako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho. Zimefika juu na kuwa ukumbusho. Muulize mwenzako hapo ulipo, mwambie, je, maombi yako yamefika wapi? Muulize. Yamefika wapi? Wengi wetu maombi yameishia hapa. Kwenye, yani hata hili paa halijavuka. Ili dari hili maombi hapa hayajapenya. Hayajapenya hapa. Huyo anaambiwa sala zako na sadaka zako zimefika juu na zimefanyika ukumbusho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, siku zote tunapokaa na Mungu sawasawa kwa maombi, lazima tufahamu sadaka ni jambo la msingi sana mbele za Mungu. Nini sadaka inafanya tunapomtolea Bwana? Namba moja, sadaka huwa inamfanya Mungu apime upendo wetu kwake. Sadaka huwa inamfanya Mungu apime upendo wetu kwake. Je, tunampenda kweli? Kipimo cha wewe kumpenda Mungu ni sadaka yako. Kipimo cha wewe kumpenda Mungu ni sadaka yako. Ndio maana yeye mwenyewe anasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee.
Anayetoa huwa anapenda. Huwezi kusema kwamba ninampenda Mungu alafu utoi sadaka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Angalia maandiko yatakusaidia Kutoka 35 mstari wa 4 hadi wa 10. Lakini namba 2, point ya pili. Kwa hiyo kutoa sadaka na maombi ni sehemu ya uchaji wetu kwa Mungu. Uchaji, hofu. Hofu ni sehemu ya uchaji wako kwa Mungu. Mungu anapima jinsi gani unamhofu yeye. Unahofu wanadamu? Unahofu wachawi au unamhofu yeye? Kipindi kile tuko nyuma kule kwa waganga, tukiambiwa lete mbuzi, umekimbiza mbuzi. Lete kuku, umekimbiza kuku. Lete hiki, lakini madhabahu ikisema tunakuwa wazito. Na shetani ametukamata hapo ndugu zangu. Leo Mungu atufungue.
Amen. Amen.
Nasema leo Mungu atufungue.
Amen.
Leo Mungu atufungue. Nakumbuka nilikaa na bibi yangu. Bibi yangu alikuwa hajamjua Mungu sawa sawa. Nami niko mdogo, niko primary. Alikuwa akiambiwa na mganga apeleke chochote, atahangaika mpaka apeleke. Yule mganga alikuwa anampatia sana yule bibi yangu. Alikuwa anamwambia, nataka nitumie nyumba yako, nikupe kinga, niletee debe la mchele. Kumbe anachukua mpunga aliyovuna wote, anamkoboreshea, anampelekea. Anamwambia nataka niletee majogoo matatu. Hata kama anahangaika atafuta majogoo, anapeleka kuku. Yule mganga anakula. Akimwambia niletee mbuzi, atapiga simu kwa wanaye wote walioko mjini. Naombeni hela. Na afu aseme pesa ni za nini? Nipeni hela, naumwa. Kumbe haumwi. Anataka pesa akanunue mbuzi ampelekee mganga. Lakini ukija sasa kwa Mungu, Mungu wangu, ni shida. Ni shida. Wana ndugu zangu, niwaambie, Mungu leo anataka tubadilike. Anataka atufungue. Anataka atuponye. Lakini tatu, tunatoa sadaka kama tendo la imani kwa Bwana. Asante sana mwanangu. Tendo la nini? La imani kwa Bwana. Yakobo sura ya 2 mstari wa 20 hadi 23. Maandiko yanasema hivi. Yakobo 2:21 hadi 23. Yakobo sura ya 2. Naomba nisomee hapo mtumishi wa Mungu. Yakobo sura ya 2 mstari wa 21 hadi 23. Kama umefika hapo nisomee tafadhali. Sikiliza maandiko yako kwa makini, yatakusaidia katika maisha yako. Soma mtumishi wa Bwana.
Yakobo ngapi?
Yakobo 2:21 23.
Tunasoma Yakobo 2:22-23. Neno la Mungu linasema hivi: waona kwamba imani ilitenda.
Anzia 21. Anzia mstari wa 21.
21. Je, baba yetu Ibrahimu hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanawe juu ya madhabahu? Waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake.
Subiri hapo. Hebu sema, waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake.
Waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake.
Endelea.
Maandiko samani.
Anzia 22.
Yeah. Waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na ya kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo yale. Maandiko yale yakatimizwa yaliyonena, Ibrahimu alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa ni haki, naye aliitwa rafiki wa Mungu.
Wow, basi. Naye aliitwa rafiki wa nani? Yaani kuitwa kwake rafiki wa Mungu kulitokana na imani yake iliyokuwa na matendo. Na matendo yake yalitokana na sadaka zake. Kwamba wakati wowote Mungu alipomwambia atoe chochote, alikuwa tayari kutoa.
Na Mungu akasema yes, wewe sasa sio tu mwanangu lakini rafiki yangu. Fikiria kama wewe ni rafiki wa Mungu, utahangaika, utateseka. Waswahili wana msemo, wanasema hivi, akufaaye kwa dhiki ndio rafiki. Utapita katika dhiki kwa kuwa ni rafiki wa Mungu. Mungu hawezi kukuacha, lazima atakuhudumia tu. Angalia, Mungu amempa daraja lingine zuri baba yetu wa imani Ibrahim, sio tu kumuita mwanawe, huyu sasa ni rafiki. Tamani kuitwa rafiki wa Mungu kwa imani iliyojaa matendo ya utoaji.
Amen.
Sema amina kwa sauti yako.
Amen.
Sema amina kwa sauti yako.
Amen.
Lakini Waebrania 11 mstari wa 17 hadi 19, nitaomba tena mtumishi wa Mungu atusomee kwa faida yetu, maana tunajenga msingi wa baraka leo hapa kutoka kwa Bwana. Waebrania 11 17 hadi 19. Soma mtumishi wa Bwana.
Tunasoma Waebrania 11 na mstari wa 16.
Wa 17 hadi 19.
Okay, 17 hadi 19. Kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa akamtoa Isaka awe zabihu, na yeye aliyezipokea hizo ahadi alikuwa akimtoa mwanawe mzaliwa pekee. Naam, yeye aliyeambiwa katika Isaka uzao wako utaitwa, akihesabiwa ya kuwa Mungu aweza kumfufua hata kutoka kuzimu, akampata tena toka huko kwa mfano.
Bwana asifiwe sana. Kwa imani alipojaribiwa, ndugu zangu, imani yako au imani zetu kama hazijajaribiwa kwenye kutoa ni bure. Sema amen. Lazima Mungu atakujaribu. Leo hii tuko hapa, Bwana anataka afanye kitu. Kuna watu mna mahitaji mengi hapa leo. Sema amen. Lakini ushawahi kujiuliza ukiwa hapa kwenye madhabahu hii kwa miaka yako yote ulishawahi kufanya nini? Nimemwona pastor anasema sasa jitahidi kesho uje hata na $100. Yaani nikasema baba anahangaika. Yaani sio kubembeleza hii. Mimi kule wanangu kule ukiwaambia hivi tunakuja huku sisi. Pastor Bakari hapa ni shahidi. Tumelipa wenyewe tiketi kuja huku. Timu nzima. Ndipo ambapo tuna safari ya Marekani tulitoa wenyewe. Sema amen. Yaani watu walikuwa wanakimbilia, wanajua hizi ni baraka. Safari zote hizi. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa watu wanaojua, nikasema pastor wangu anavyowaambia watu, jamani kesho mje angalau na $100. Nikasema hii sio ya kuizungumza hii, atakiwa mtu mwenyewe ajue. Aliyekomaa kiroho anajua, anakimbilia. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Kwa sababu hapa ndipo kwenye mtego hapa. Hapa ndipo Mungu ameweka fumbo. Mwenye masikio na asikie ujumbe huu Roho Mungu analiambia kanisa.
Amen.
Kuna watu mtaenda kupata watoto mtakapotii sauti hii. Kuna watu mtakwenda kufungua milango mikubwa ya baraka za fedha mkitii sauti hii.
Amen.
Kuna watu mtaenda kuponywa kupita kawaida mkitii sauti hii.
Amen.
Umeomba sana, umefunga sana, mambo yamekwama. Jiulize kwa nini umekwama? Waendesha magari sisi sasa katika barabara, huku nimeona barabara zenu hizi yani hazina matope, hazina mchanga. Nikasema hongereni bwana. Sisi kule kwetu michanga matope ni kawaida, tunaita rough road, eh? Sasa kwenye rough road gari yenye four wheel drive ndio inafaa. Gari ikinasa kwenye mchanga au kwenye tope, unaweka ile four wheel. Alafu tairi kama zinainuka, inanasuka, inaondoka. Sasa leo nataka nikwambie, sadaka yako ndiyo four wheel drive yako.
Amen.
Maisha yako yakikwama mahali fulani, umekwama hauna watoto, umekwama hauna uchumi mzuri, unakwama afya yako iko hovyo, ukiweka sadaka lazima maisha yako yang'oke pale, yanapiga hatua, yanaenda mbele, yanaenda mbele, yanaenda Mwenzako mwambie nang'oka, nang'oka, nang'oka.
Ng'oka. Amen.
Mwambie nang'oka, nang'oka, nang'oka.
Ng'oka.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Hawezi kabisa ibilisi kutushinda hapa. Na najua hata baada ya mimi kuondoka kesho, mimi ndio siku yangu ya mwisho. Baada ya kuondoka pastor, utarekodi shuhuda nyingi za watu hapa.
Amen.
Kwa sababu hili swala mimi nawajengea msingi, mtaendelea wenyewe hapa. Sema amen.
Amen.
Lakini najua baraka zitaendelea. Na mtakuja kusema kweli prophet alitusaidia. Umefunga mara ngapi? Mara ngapi umeomba? Mara ngapi umeamka alfajiri lakini vitu haviendi? Nasikia ulikuwa hujajua huu ufunguo namna gani ya kuitumia. Nimekuletea ufunguo huu. Sema amen.
Amen.
Ndugu zangu, swala sio kukariri maandiko mengi. Swala sio kujua maandiko mengi, Zaburi nasemaje, Waebrania kutoka Mwanzo. Unatendeaje neno kazi?
Amen.
Kukariri maandiko ni jambo moja, lakini kutendea kazi maandiko ni kitu kingine. Unaweza mkawa na watu wengi wamejaa maandiko, wamekariri, lakini hawatendei kazi neno. Hamtaona badiliko. Hamtaona Sana sana kitakachozaliwa hapo ni roho ya uasi dhidi ya pastor.
Badiliko.
Utamwona pastor kama hajui kufundisha, utamwona kama yupo rohoni, utamwona wewe mtumishi wa Mungu anayefunga na kuomba na kwa Bwana usiku na mchana, leo muone hajui, ni makufuru hata kusema. Mimi mwenyewe napanda hapa, yani nanyenyekea mafuta ya pastor. Nanyenyekea kwa sababu najua haya ni mafuta. Sema amen.
Amen.
Lakini unakuta wengine hapo mtu akianza tu kuimba, si nawaongoza na wafahamu. Mimi na watu kule zaidi ya 5,000 kule Dar es Salaam. Akishika tu mic mtu kunani hapa, yani kuimba tu hapa au kuongoza tu kidogo hapa, anaanza. Leo pastor umemwonaje? Hivi leo alivyohubiri umemuelewa sawa sawa? Kuna sehemu kidogo amekosea kosea. Maandiko yako yanasema hivi, yeye kasema hivi. Hujamuita wewe. Hujamuita wewe, yuko aliyemuita. Kuna wakati tunapigwa na Mungu kwenye maisha yetu. Asante sana kwa sababu ya kumjaji Masihi wa Bwana. Masihi wa Bwana hawa anajua kuongea, hawajui kuongea kama Suguye. Yaani wewe leo Mungu amemtia mafuta. Musa alikuwa hawezi kuongea kabisa. Musa alikuwa kiugumizi. Kiugumizi kabisa. Yaani neno lake moja anarudia zaidi ya mara tatu. Mpaka wakati anatumwa kwenda kukomboa wa Israeli, Mungu anamwambia Musa, siwezi mimi kwa sababu siwezi kuongea. Anamwambia uko na ndugu yako Haruni, atasema kwa niaba yako, lakini wewe kwa Haruni utakuwa Mungu na Haruni kwa Farao atakuwa prophet. Mtume Haruni atakuwa nabii kwa Farao, alafu wewe utakuwa Mungu. Wewe mimi nitaongea na wewe, wewe utamwambia nani? Haruni. Haruni atasema na Farao. Manake bado Mungu anaheshimu mafuta ya masihi wake. Na hata walipoinuka na Miriam kumsema vibaya, Miriam walifanya nini? Walipigwa ukoma. Ndugu zangu, tuwe makini. Bora tuwe na maandiko machache tuyatendee kazi, kuliko kuwa na maandiko mengi afa tuyatendee kazi.
Ndio.
Bwana atusaidie.
Amen.
Bwana atusaidie.
Amen.
Leo Mungu anataka aponye watu wake, anataka abariki, anataka wafungue. Lazima mfahamu ujumbe wa kinabii unapokuja kwenu una malengo gani, una makusudi gani. Kuna mahali mmekwama kwenye matope, na hii imekuja kama field drive, inataka kuwa nasua kwenye matope. Kama unajua umekuwa ni mtu wa maombi sana, wa kulia sana pasipo sadaka, elewa Mungu anakuhitaji leo.
Amen.
Mungu anakuhitaji leo.
Amen.
Mungu anataka aanze na wewe leo.
Amen.
Sema amina kwa sauti yako.
Amen.
Sema amina kwa sauti yako.
Amen.
Nataka niombe na wewe saizi. Sema amina. Nataka niombe na wewe saizi. Simama juu pale ulipo. Simama juu pale ulipo. Nimepewa dakika 40, si nyingi. Dar es Salaam natumiaga masaa mpaka 5. Lakini huku nyinyi Ulaya ni watu wa muda, na hivi tayari kushaingia giza huko nje. Lakini najua tu kuna kitu Mungu atafanya kwako leo. Inua mikono yako juu. Sema, e Bwana Yesu. Nataka sauti yako ya imani. Sema, e Bwana Yesu. Tena kwa sauti, e Bwana Yesu, nimesikia neno lako, nimesikia ujumbe wako, najiona kupungukiwa, nimejaa maombi, lakini nimepungukiwa na sadaka. E Bwana Yesu, nahitaji msaada wako, nahitaji huruma zako. Rehemu maisha yangu, samehe maisha yangu. Mahali popote niliposinzia katika sadaka, katika maombi, nisamehe Bwana, nihurumie Bwana. Nataka kutembea na wewe kama baba yangu wa imani Ibrahim alivyotembea na wewe, hata ukamuita rafiki yako. Sasa kwa jina la Yesu ninakataa kila mipango ya ibilisi juu ya maisha yangu. Siku hii ya leo iteketee, iharibike. Kila mipango ya kipepo siku hii ya leo iangamie, iteketee kwa jina la Yesu. E Bwana Yesu, mikononi mwako naiweka roho yangu, mikononi mwako naiweka nafsi yangu. Okoa maisha yangu, ponya maisha yangu, bariki maisha yangu, okoa nafsi yangu, ponya nafsi yangu, bariki nafsi yangu, okoa mwili wangu, ponya mwili wangu, bariki mwili wangu, okoa roho yangu, ponya roho yangu, bariki roho yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inua mikono juu, inua mikono juu. Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na rehema za daima, ni dawa yake njema. Imbeni, imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, peke limetukuka, jina lake Yesu. Imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, peke limetukuka, jina lake Yesu. Kuna mama mmoja Mungu anaonyesha hapo katikati hapo hapo, kuna mama mmoja hapo ana uhitaji wa mtoto hapa. Namuona huyu mama hapa. Njoo. Umevaa nyeusi kichwani. Kichwani umevaa nyeusi. Mungu ananiambia unakwenda kupata mtoto wa kike na jina lake ataitwa Grace.
Naona mtoto wa kike kwa huyu dada, na napewa mpaka jina la mtoto ataitwa Grace. Kuna ripoti naziona ambazo alipewa hospitali na daktari ambazo zinamhusu yeye pamoja na baba, lakini Mungu ananiambia zinafutwa saizi ripoti hizo. Saizi anapokea muujiza wake. Jesus. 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 Sikiliza. Sikiliza, kama uko mahali hapa na wewe unataka mtoto, naomba piga magoti nyuma yake. Nyuma yake. Nyuma yake, nyuma yake, kwa sababu kuna upako unaambukiza. Nyuma yake, nyuma yake. Panga nyuma yake, nyuma yake, nyuma, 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 nyuma yake. Yaani weka mstari, weka mstari. Weka mstari. Naomba inua mkono wako juu kanisa. Sikiza, Roho wa Mungu yuko kazini saizi. Roho wa Mungu yuko kazini saizi. Yuko kazini saizi. Sema, Bwana Yesu, asante kwa ujumbe huu. Uko mahali hapa kwa ajili yetu. Tunapokea muujiza. Tunapokea muujiza kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Receive. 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 The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Take it. This is your blessings. Take it right now. Take your blessings right now. Take it in the name of Jesus. Thank you, Lord. Amen. Simama. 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 Pokea kwa jina la Yesu. Subiri hapo. Pokea kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. The mighty out. Go. Go out in Jesus' name. Maskabra kadosobria. Luso kabarahadosh. Trazize eibakadi enkabaka. Go out. Out. Go out. The mighty name of Jesus Christ. Out. In the name of Jesus. Out. Out in Jesus. Go. Come here. Njoo hapa haraka. Njoo haraka. Out in Jesus' name. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Mke wako yuko wapi? Mke wako yuko wapi? Ha? Nataka mtoto. Mchumba wako yuko wapi? Ha?
Niko na mchumba lakini sijaoa.
Ha? Ha?
Nina mchumba lakini
Mchumba lakini ukai kama na mchumba, unakaa kama mwanamke. Mchumba wakati tayari mna nani bwana? Nataka muone pastor hapa haraka, sawa? Sawa, mwambie mchumba wako muone pastor haraka. Sawa? Pastor hawa bariki hawa. Kwa sababu naona kuna roho chafu nataka kuwamaliza. Sawa? Uwabariki tu, sio lazima kuandaa sherehe, lakini maana roho ya Mungu ananiambia Mungu anataka wabariki hawa. Na wakiishi maisha hivyo ya uchumba uchumba hivyo haitakuwa baraka, wataharibu zaidi. Sawa? Imani kwa juu. Sema, Bwana Yesu, nisamehe, nirehemu, nisamehe, nirehemu. Nataka kutembea na wewe. Nihurumie Bwana, nitakase Bwana, kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Utamwambia mchumba wako mtamwona pastor hapa afanye counseling. Njoo. Angalia mkono wangu. Angalia mkono wangu. Vifungo vyake huyu dada, ninaona mashetani yalikuwa yametupwa kwake, mashetani 200. Mashetani 200 yalikuwa anataka yamfunge asizae, asifanikiwe kabisa. Lakini leo yanaenda out. Go. Out. Go. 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 Out. Go. Out.
of Jesus Christ. I command out. In go out. Fire in the name of Jesus. Fire in Jesus' name. In the out in Jesus' name. Go in Jesus' name. Jesus. Out. Out. In Jesus' name. Out in Jesus' name. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Go in Jesus' name. But Jesus, go out in the name of Jesus. Out. Hamwezi kumzuia asizae wala asifanikiwe. Go. Go. Out. Go. Out. Go. Out. Go. Out in the name of Jesus. Go in Jesus' name. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Go. Go. In Jesus' name. In Jesus' name. Out. In the mighty name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Jesus' name. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Pigie Bwana Yesu makofi zaidi. Anaenda kubarikiwa sana huyu dada. Hapa wameshamwachia. Na anapotoka hapa maisha yake yatakuwa kama taa katikati ya giza. Popote walipofunga maisha yako na wewe leo yafunguliwe. Leo yafunguliwe. Leo yafunguliwe. Sema Bwana Yesu, okoa maisha yangu. Okoa maisha yangu. Okoa maisha yangu. Nisaidie e Bwana. Nisaidie e Bwana. Nisaidie e Bwana. Habari. Habari. You don't speak. Where's your wife? She's home. Okay, sit down with your wife and okay, mtafsirie. Tulia na mke wako, alafu mkubaliane mambo ya msingi, mpatane vizuri. Mungu anataka mkae kwa amani, kuna baraka zinakuja mbele.
Lord want you to stay, to be on peaceful.
Kuna wakati mke wako anakuwa na hasira sana.
Sometimes your wife, she get angry.
Kitu kidogo tu anakuwa anakasirika.
For a little thing, she get angry.
Anakuwa anakasirika. Sasa ile imekuwa imepeleka mbali baraka za Mungu.
That way is sending away your blessing.
Na Mungu anataka awabariki sana.
And Lord want bless you.
Kwa sababu nakuona Mungu anakutumia
I see God use you
ndani ya kanisa na hata nje kwenye biashara mbalimbali.
in the church and outside of your businesses.
Unasikia? Mungu anataka akutumie ndani ya kanisa na katika biashara huko nje kwa ajili ya ufalme wake.
God want you in the church and outside of your business.
Kwa hiyo huu ni wakati wako, mkikaa mkitulia pamoja na mke wako,
This is your time to stay together with your wife.
mkapatana vizuri, baraka hizi utakuja kujirithi nyingi sana kwenye maisha yako.
Be together. And your blessing will be, you will have more blessing.
Okay? Mungu akubariki sana.
Okay? God bless you.
Acha nikuombee.
You want to pray for you.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo. Tafsiria tu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo,
Jesus Lord,
ninatamka baraka juu ya mwanaume huyu.
I say my blessing up to you.
Ninatamka mafanikio juu yake.
My blessing to you.
Yeye na familia yake.
You and your family.
Wape neema kutulia.
Give them the grace.
Wape neema kupatana.
Give them the grace together.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Amen. God bless you. Mungu akubariki. Sema, ee Bwana Yesu, okoa maisha yangu. Habari yako mama? Relax, Mungu anakupenda. Mungu anakupenda sana, lakini Mungu ananiambia ameona wito ulioko ndani yako na jinsi ambavyo unatamani kufanya kitu kwa ajili ya Mungu. Unasikia? Na ananiambia kama mjumbe wake kwamba usife moyo. Huu ni wakati wako wewe kung'aa zaidi. Ni wakati wako wewe kung'aa zaidi. Maombi yako yamefika mbele za Mungu. Yamefika mbele za Mungu. Umekuwa ni mama wa maombi, umetamani vitu vikubwa vingi, lakini kwa wakati mwingine unashindwa.
Aba neskabra kadosebadish. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Funguka mwanamke, pokea ushindi wako, pokea baraka zako kwa jina la Yesu. Amen. Usilie mama. Uwe na moyo mkuu. Uwe na moyo mkuu. Sema, ee Bwana Yesu, muda wangu unakimbia, lakini kesho tutaanza mapema. Sema amen.
Amen.
Na nitakuwa natembea kufanya unabii kwa kila mtu mmoja mmoja.
Yes.
Kesho ni siku ya mwisho. Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo tuwahi mapema, nitakuwa muda wa kutosha ujumbe wa Mungu na kufanya unabii katika maisha yako.
Amen.
Baraka ambazo tuliziona kule Kentucky, Mungu ataenda kuachia kwenu pia.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Naomba wewe ambaye uko mahali hapa sasa hivi unasema nataka nimshukuru Mungu kwa kile ambacho umekiona, unaweza ukatoka tu mbele hapo ukaweka sadaka kwenye madhabahu. Mwambie Mungu asante. Chukua sadaka yako, njoo uweke kwenye madhabahu. Chukua sadaka yako, chukua sadaka yako, njoo uweke juu ya madhabahu. Labda ameshafunguliwa, Mungu akubariki sana. Chukua sadaka yako, njoo uweke juu ya madhabahu, mwambie Mungu asante kwa kunibariki. Wakati Mungu Baresi atakuwa anakuja hapa mbele kutuimbia wimbo taratibu, huku tunamtolea Mungu sadaka za shukrani kwa ajili ya neno, kwa ajili ya maombezi. Hakikisha wewe kwenye chombo. Ukinipa mimi nitaliwa na chango. Wewe kwenye chombo. Wewe kwenye chombo, wewe kwenye chombo. Wewe kwenye chombo. Njoo mpe Mungu shukrani. Amen. Sadaka ambayo unayo kwenye mkono wako, hiyo hiyo njoo mtolee Mungu. Mungu atakutukuza, Mungu atakuheshimu. Mungu akubariki sana.
If you have any offering, this is the time you can bring it to the altar. Karibu Yesu, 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 karibu, karibu,
Waimbaji.
karibu,
Jesus. Amka, amka.
karibu.
Waimbaji tunafanya backup.
Whoa,
Wazamu.
whoa, whoa,
Waimbaji.